CCM waliopitia chuo cha UVCCM Tunguu Dambo wakiongozwa na mwenyekiti Joseph Abdullah Meza wamemkabidhi mifuko 500 ya saruji katika kuendeleza chuo cha Umoja wa Vijana CCM Tunguu. Hayo yamejiri katika ziara ya kutembelea ujenzi wa chuo cha mafunzo ya Umoja wa Vijana CCM huko Tunguu, ambapo amesema chuo hicho kitasaidia kuongeza elimu ya ubunifu kwa vijana na kutatatua tatizo la ajira nchini.
La pili, kuwashukuru Umoja wa Vijana kiongozwa na ndugu Abdi kwa upande wa Zanzibar. La pili ni washukuru ndugu zetu kutoka shirika la bandari ambao ni vijana wenzetu ambao wamejikusanya kwa moyo mmoja kwa kuamua kuja kusaidia chochote katika eneo hili. Kwa niaba ya kamati yetu ya elimu ajira ya UVCCM tunawashukuru sana, na hii iwe chachu kwa baadhi ya vijana wengine ambao wako katika taasisi mbalimbali kuweza kutoa mchango wao katika eneo hili. Mazingira chuo hiki tukiyaboresha, maana yake tutaweza kuzalisha vijana wengi wazalendo ambao wenye kuijua historia katika nchi yao na wenye kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Dhumuni na dhamira ya chuo hiki ni kumtengeneza kijana ili kuwa kijana wa kileo. Kwa hiyo ndugu zetu wa shirika la bandari, hiki ambacho mmekileta leo ni kikubwa na mmeonyesha mfano kwa baadhi ya vijana ambao wamepita hapa, wako maeneo tofauti, ili kuweza na wao kuja kutia chochote ili tuweze kuendeleza gurudumu hili.
Huu umetokana na vijana ambao walipitia mafunzo hapa, lakini wanafanya kazi katika maeneo ya bandari kule, nao walijikusanya wakachangishana wakapata walichopata, ndio hicho ambacho wamekileta hapa.
Viva vijana, viva! Viva. La kwanza mie nimefarajika kweli kweli. The first time nilivyokuja hapa ilikuwa ni kitu chengine kabisa, lakini hivi sasa hivi naona maendeleo yanayoendelea. Ndio nilikuwa nawaambia naibu hapa, nawaambia naibu, kwa kasi hii unavyokwenda hapa, naona na bweni ya wanawake kule tayari ninaiona kwenye ndoto zangu. Lakini kiufupi lazima tukupe hongera naibu, umefanya kazi kubwa, na sisemi ile kazi uliyoifanya jana 1500 vichwa ukatuletea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kazi nzuri. Kama makamu wa kamati nakupa hongera sana, na kila unapokwama usisite kutuambia, kwa sababu mlango ugongao ndio ufungukao, right? Kwa hiyo sasa kila unapokwama uhakikishe unatuambia ili tukusaidie, kwa sababu peke yako kusimama haiwezekani, lakini na wenzio utasimama vizuri zaidi.
Naibu Katibu Mkuu Umoja wa Vijana CCM Zanzibar Abdi Mahmud Abdi ametoa shukrani kwa makada hao kuwasaidia vijana moja kwa moja ili kufikia malengo yao, huku akisisitiza viongozi wengine kujitoa katika kuwasaidia vijana.
Mapinduzi. Kwa majina naitwa Abdi Mahmud Abdi, ni naibu katibu mkuu Umoja wa Vijana. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tunaishi hapa chuoni pamoja na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa nyinyi hekima, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kila siku mimi nasema amechagua vijana ambao wanaipenda nchi yao, lakini pia wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Tunajua kwamba Mheshimiwa Rais amechagua vijana wengi katika maeneo mbalimbali, wengine pengine bado salamu hazijawafikia, wengine pengine wanaona bado, lakini kwa kweli kwa mchango ambao nyinyi mmetoa tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa sababu mchango wenu kwanza ni mkubwa ambao sidhani kama unaweza ukapitwa na watu wengine, lakini pia la pili, kwa maana mmeleta wakati sahihi sana. Ni wakati ambao tulikuwa tunahitaji sana mchango huu mliotupatia wa simenti zile tani karibu 5, kwa maana mifuko 500. Tunawashukuru sana na tunawaahidi sisi kwamba hii tutaitumia kwa mujibu wa ilivyokusudiwa, na matunda yake hapa muda mfupi ujao mtayaona, kwa maana mtaona kabisa tayari tumenini. Sasa hivi tunaelekea katika kuwezeka, tunamsubiri injinia aendelea kutafuta vifaa, lakini once atakapokuwa tayari tu akishamaliza kuwezeka, sisi tutawaahidi kwamba hili jengo ndani ya wiki 2 tutakuwa tumelipiga plaster lot ndani na nje, kwa sababu tuna rasilimali ya kutosha. Lakini pia tunawaahidi kwamba Tutafanya vile ambavyo tumekubaliana. Lazima vile vyumba viwili, na umeniambia kule, lakini mimi ningependa hapa mbeleni kwa sababu ndo kwenye uso hapa, ili akija tu viongozi tunaweza tukaonesha kwamba hapa na hapa, hapa ni mchango wa sekta fulani. Tunawashukuru sana, tunaomba pia isiwe mwisho. Tunapenda sana viongozi mkija au vijana wenzetu mkija hapa, mkituambia hapa mngeboresha hivi na pale mkafanya vile, na yote ambayo mmetupa hapa ikiwa kama ushauri na maelekezo tumeyapokea na tunaahidi kwamba tutafanyia kazi. Baada ya hayo tunawashukuru sana na tunawatakia kila laheri na mafanikio mema, na huu ni mwanzo mzuri wa kuigwa. Naamini kwamba vijana wengine wengi wamepita hapa, nyinyi mmejikusanya, mmefanya hili, lakini na wengine katika maeneo mengine pia nao watajikusanya ili sasa tujenge sisi nchi yetu sisi wenyewe. Tumeambiwa na Mzee Nyerere na Mzee Karume kwamba sisi ndo wana wa nchi na nchi inajengwa na wana wa nchi wenyewe, na wana wa nchi hatuwezi kuwapata nje ya nchi yetu. Wana wa nchi ndio sisi wenyewe. Kwa lazima pale tunapoona ujenzi wa taifa sehemu yoyote tushikane ili malengo ya vijana wenzetu pia yapatikane. Lakini pia vijana wenzetu walio nyuma yetu wanatuangalia sana sisi tuliokuwa kidogo tumesogea sogea, tumepata elimu kidogo, lakini pia Mheshimiwa Rais katuamini katika maeneo mbalimbali, tumepata viajira, tunajishughulisha katika maeneo mbalimbali. Maana sisi tukiwa mfano mzuri na tukiwa daraja la kuunganisha baina wao na sisi, nadhani wengi wao tutafika mbali zaidi. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa hili na tunawatakia kila la heri na mafanikio mema. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Hanifa Abdi, ASAM Online TV.